Tunazungumza habari ya uponyaji. Sema uponyaji. Na tunasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Tusome.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu wa amani mwenyewe atakase roho, atakase nafsi, atakase na miili, alafu tuhifadhiwe. Mwambie mwenzako uhifadhiwe. Maneno haya yanazungumzwa na Mtume Paulo. Anawaeleza watu waliokaa kwenye mji mmoja unaitwa Thesalonike, wakaitwa Wathesalonike. Kama vile ambavyo leo hii tungezungumza na watu wanaokaa Tanzania tukasema tunaongea na Watanzania. Mtume Paulo katika kanisa hili la Wathesalonike analiona tatizo katika maisha ya Wakristo wale. Matatizo Paulo anayoyaona katika maisha ya Wakristo hao, anaona dhambi. Katika matatizo anayoyaona Paulo kwa maisha ya watu hawa, anaona kujichafua. Katika matatizo Paulo anayoyaona katika kanisa la watu hawa, anaona nafsini mwao kuna maumivu. Katika matatizo Paulo anayoyaona kwa Wakristo hawa wa Thesalonike, anaona maumivu na mateso ya mwili. Anaona mambo matatu katika kanisa hili la Wathesalonike, kwamba anaona dhambi ikiambatana na majaribu na kushindwa kumtumikia Mungu. Analiona tatizo la pili katika nafsi zao. Anaona nafsi zimebeba uchungu, zimebeba maumivu, zimebeba masikitiko, zimeyabeba masononeko, zimebeba kukata tamaa. Anaona nafsi zimelemewa. Anaiona miili iliyobeba magonjwa, anaiona miili iliyobeba shida. Anazungumza mambo matatu, kwamba wapone roho zao, wapone miili yao, wapone na nafsi zao. Haleluya. Maisha yangu, maisha yako wewe mpendwa uliyemwamini Yesu, katika asubuhi hii ya leo ninataka tuponywe maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo tunatakiwa tupone kupitia maneno haya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, tupone roho zetu, kwamba Mungu wa amani mwenyewe ashughulike na kutuponya roho zetu. Mtu anayeponywa maana yake alikuwa mzima. Haleluya. Tulipozaliwa sisi tukatokea duniani, tulitolewa tukiwa wakamilifu, tulitolewa tukiwa watakatifu, tulizaliwa tukiwa waaminifu, tulizaliwa tukiwa na shauku kwa ajili ya Mungu. Mungu alipoamua tutokee duniani sisi, aliamua tutokee duniani moja, ili tuishi maisha matakatifu. Mungu aliamua tutokee duniani, jambo la pili, ili tushinde majaribu. Kushinda majaribu kuna usafisha utakatifu wa mtu. Aliamua tuzaliwe duniani ili pia tumtumikie. Mtu aliyesafishwa, mtu aliye mtakatifu, mtu aliyeshinda dhambi ana kazi inayofuata ya kutumika.
Tukifanya kazi hizi tatu, roho zetu zinakuwa zimesafishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Katika hali ya utakatifu dhambi tuichukie. Katika hali ya utakatifu majaribu yanapokuja kutuharibia utakatifu wetu tuyashinde. Katika hali ya utakatifu Mungu angependa atuone tunamtumikia. Amen. Jambo la pili ambalo Mtume Paulo analiangalia mahali hapa lililo katika kusudi la Mungu kutuumba sisi ni nafsi zetu ziwe salama. Nafsi zetu ziwe salama. Nafsi ambayo haiko salama ikoje? Nafsi ambayo haiko salama ina machungu. Nafsi ambayo haiko salama inakukata tamaa. Nafsi ambayo haiko salama ina fadhaa, ina mfadhaiko, haina amani. Vitu gani vyaiondolea amani nafsi ya mtu? Inawezekana mtu anajiumiza mwenyewe. Kwa lugha nyepesi, matukio yanayompata mtu yako katika aina tatu. Matukio yanayomfadhaisha mtu katika nafsi yake au matukio yanayoburudisha nafsi ya mtu huwa yako katika aina tatu. Matukio ya kwanza yanayofadhaisha maisha ya mtu ni yale ya kujiumiza mwenyewe. Kuna uwezekano mama mmoja, baba mmoja, kijana mmoja anayatafakari maisha ya juu kuliko uwezo wake wa kuyafikia. Haleluya! Na kwa namna hiyo tafakari yake, amani katika maisha yake inakuwa haipo, maana kila siku yale anayoyataka hayafikii. Amen. Amen. Yaani mtu anajiumiza mwenyewe, anawaza, anapanga yale yaliyo nje ya uwezo wake. Sasa katika habari ya kutokuyapata anaaibika mbele za wale waliomsikia. Katika hali ya kutoyapata wale aliyowatumainishia. Katika maisha ya Mkristo wakati mwingine lazima ujifunze kusema hapana. Mimi nasema tafadhali niazime milioni 2, unaniambia kesho. Badala ya kuniambia sina, utaanza mahangaiko ya kwenda kuzitafuta bila kuzipata, baadaye utaanza kunikwepa. Tayari nafsi yako imepata masumbufu. Kwa hiyo kuna kujiumiza mwenyewe. Maumivu na mateso ya nafsi yana sehemu ya pili, kuumizwa na watu wengine. Nafsi za watu zinabeba mzigo, zinapata magonjwa kwa sababu ya wengine ambao wanawaumiza wale wengine. Naweza nikaumizwa mimi, unaweza ukaumizwa wewe na maneno tu ya watu. Naweza nikaumizwa, unaweza ukaumizwa wewe na matendo ya watu. Wakati mwingine kuna mtu ana bidii katika kutenda mema na kuwatendea mema wengine, yakimpata yeye hakuna anayechangamka. Nafsi ya mtu huyu mpaka wakati mwingine anajitukana kwamba hivi kumbe mimi waga mjinga eti ninapofanyaga hivi, kumbe mimi waga nina vya bure eti. Mwingine anaumizwa nafsi yake kwa sababu ameumizwa na wengine. Sasa katika habari ya uponyaji wa nafsi, ili nafsi iwe salama, wewe na mimi tusiwe sehemu ya kwazo kwa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia imesema kabisa, msiwe kwazo la namna yoyote katika hali yoyote, ili hata ule utumishi wenu, ili hata ule wokovu wenu usilaumiwe. Kuwa salama. Mchana huu wa leo tunahitaji kuponywa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Kwa maneno haya tusimame. Nilikuwa nazungumza habari ya uponyaji, na kwamba uponyaji unayo maeneo matatu ya muhimu.
Kwamba uponyaji unamuhusu, unanihusu mimi na wewe tuliopo mahali hapa. Nataka tufanye maombi na maombezi ya kipekee sana katika asubuhi na mchana huu leo. Ya neema na utukufu. Nimeongea na rafiki zangu habari ya kuwa wazima, habari ya uponyaji. Oh Bwana wa uzima, tunaona roho za watu zikiwa zina matatizo na magonjwa, tunaona nafsi za watu zikiwa na magonjwa na matatizo, tunaiona miili ya watu ikiwa na magonjwa na matatizo, lakini mchana huu wa leo wewe ni mponyaji, na imeandikwa kwa kupigwa kwako Yesu sisi tulipona, ulibeba huzuni zetu, katika Isaya 53 mstari wa 4 kwamba mwenyewe ulibeba maumivu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, kwa kupigwa kwako roho zetu ziwe salama, roho zao zichangamke katika kutumika katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema bila lawama. Katika habari ya utumishi, kama unaona kuna lawama, na wewe njoo tu. Hili ni eneo la kwanza, roho zetu zipate kuponywa. Inawezekana utumishi wako unalaumika, hapana. Inawezekana hata wewe mwenyewe unajilaumu, viwango vyako vimeshuka. Mchana wa leo ni mchana wa jawabu. Watu wa pili walioumizwa katika nafsi zao, walioumizwa katika nafsi zao, wengine wameumizwa na matukio mbalimbali. Yametokea matukio, moyo wako hauna amani. Yametokea matukio, inawezekana kwa watoto, inawezekana kwenye kazi, inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye familia. Yapo matukio hata sasa ukiyafikiri moyo wako hauna amani. Tafadhali njoo mstari wa pili pale, fanya namna hiyo mapema. Otiwe nguvu, otiwe nguvu, otiwe nguvu, otiwe nguvu, otiwe nguvu, otiwe nguvu. Niwaombe wanaokuja kwa habari ya kupewa nguvu, ikiwezekana tukae mistari miwili nyuma ya mbea. Naamini kabisa kwamba mchana wa leo nguvu ya Bwana ipo. Roho wa faraja, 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 roho wa faraja. Hata mapambano katika familia ile, nafsi ya mtu haina amani. Mchana huu leo katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea amani. Yesu Bwana wa amani, Yesu mfalme wa amani. Mtakayokuwepo kwenye masomo na Bwana wafanye kuwa vichwa na wala sio mikia. Baadaye tutasikia mawaziri, maprofesa wenye viwanda. Tafadhali wainjilisti, tuweke mikono juu ya watu hawa. Biblia inasema kanisa lile wakawapa mikono ya shirika Paulo au Sauli na Barnaba, waende wakalitumikie shauri. Pokea uzima, pokea amani, pokea salama, pokea uzima, pokea amani, pokea salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Bwana.
Haleluya, mtumishi wa Mungu, na kukaribisha katika TV yetu nzuri ya Kaswiza TV. Na leo tumekuwa na ibada njema, ibada ya baraka. Tumeona mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu umekuwa ni mzuri, umewahudumia watu siku ya leo. Natamani nikuletee watu wachache sana ambao wanaweza wakakushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Karibu sana leo ya Kaswiza TV kama unavyoendelea kufuatilia. Na leo na mtu mmoja hapa, naomba ajitambulishe kwako, umjue ni nani. Karibu sana ndugu yangu, naitwa nani?
Naitwa Kasimu.
Anaitwa Kasimu ndugu yetu. Natamani Kasimu akwambie amejisikiaje kwa habari ya ibada nzima ya leo, na atazungumza machache, lakini pia anaweza akawa na jambo la kusema la mwishoni. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza mbarikiwe sana. Ibada ni nzuri. Nimetoka kwa muda lakini nimekuja nimekuta ibada kidogo imebadilika, imekuwa ni ibada yenye baraka pia, hata mimi mwenyewe nimebarikiwa. Amen. Nimefurahi kwa kifupi, niseme nimefurahi. Ibada ni nzuri, kuanzia uimbaji watoto, kwaya wakubwa.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, nimekuambia ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri yenye utukufu wa Mungu. Tumemwona Mungu sana leo akishughulika, akihudumia watu. Sasa leo nina mama yangu hapa mzuri, lakini ni mzee wa kanisa pia katika kanisa letu la EAGT Savior chini ya mchungaji na Askofu Kaswiza. Nataka atuambie ibada ya leo kaionaje na anasemaje kuwaambia watu ambao
Ibada yenye nguvu kabisa ambayo imetubariki wote kwa pamoja. Kwa hiyo niwakaribishe wote ambao wapo tayari kabisa.
Niwakaribishe watu wote kwenye ibada. Wewe ambaye umesikia ibada hii,
Kuna mtu mwingine anatamani kuja lakini anajua sasa hiyo ibada inaanza saa ngapi na ni lini, ni siku gani?
taratibu zetu za ibada tuna Jumapili asubuhi na jioni, na siku ya Jumatano kuna ibada tena ya mafundisho. Siku ya Ijumaa ni siku ya maombi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ibada zetu, ni siku hizo tatu.
Na kama utaweza ukatusaidia mzee wa kanisa, tuambie muda, maana mwingine anaweza kuambia Jumapili akajua inaanza ibada saa 6 mchana.
Jumapili asubuhi tunaanza na Sunday School ambayo inaanza saa 2:30 mpaka saa 3:30. Jioni tunaanza saa 9 kamili mpaka saa 11, saa 12:30. Na siku ya Jumatano ni saa 9:30. Siku ya Ijumaa tena ni saa 9:30. Ndio ibada zetu zinaanza mida hiyo.
Basi ubarikiwe sana mama, Mungu akubariki.
Amen.
Tunafurahi kwa pamoja na wewe.
Amen.
Nishukuru sana. Umeona watu kadhaa wameshuhudia matendo makuu ya Mungu kuhusiana na ibada nzima ya leo. Tumeuona mkono wa Mungu, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu. Lakini binafsi ni kushukuru sana wewe ndugu mtazamaji ambao unaangalia Kaswiza TV. Mungu akubariki sana. Nikukaribisha kwenye ibada nzuri ambazo zinaendelea katika kanisa letu la EAGT Savior chini ya mchungaji na Askofu Kaswiza. Mahali hapa ni pazuri na nafikiri umesikia kwamba mzee wa kanisa ametoa taratibu.